Mapema kabla hata usajili, kabla ya yani kujua nini kinachoendelea. Hiyo si inaweza kama ni ishara sio nzuri hivi kwa namna ambavyo mashabiki wanakwenda.
Watu wanataka mabadiliko, na kwa taarifa ambazo ninazo mimi, hata mwenye timu mwenyewe anayetoa fedha zake, yes, mwenyekiti wa timu ni rais wa heshima, naye anataka pia, yes, naye anahitaji heshima ama anataka mabadiliko pia kwenye hii klabu. Kwa hiyo mimi sishangai kuona haya mambo yanayotokea wakati huu. Ukiona linatokea lina jambo. Na ndio maana kuna mchezaji mmoja wa Simba wa zamani, siwezi kumtaja maana lakini kwa wakati huu, lakini anarudi kuwa naye kwa moja ya sehemu ya viongozi wa Simba.
Nani?
Msikilizaji na mtazamaji wetu wa YouTube anaweza akakisia hapo akatuambia ni nani, ila tutamweka tu. Jina lipo.
Ndio.
Ila wenye jina kidogo wanaweza wakatukimbiza, lakini ndio hivyo. Simba wanahitaji mabadiliko. Mashabiki wa Simba wanahitaji mabadiliko. Hata mwekezaji mwenyewe kwa taarifa nilizonazo amesema hawezi kumwaga pesa zake kama mabadiliko hajatokea, yani kama hajapata watu sahihi ambao wataiongoza Simba kwenda kwenye dira nzuri. Mwekezaji wa timu amezungumza hivyo. Na kile kikao cha Jumatatu, si niliwaambia, ndio maana nilizungumza ile Jumatatu bana, kuna watu wanaachwa kina Valentino Uma, tumeona tayari.
Ndio, ndio, ndio.
Yes, maamuzi yaliyofikiwa pale kwamba kuna panga kubwa linapita Simba, na hilo panga halihusu wachezaji tu, hadi viongozi wa timu.
Ndio. Ndio.
Yani kuna wachezaji wanaliwa vichwa, lakini kama hiyo haitoshi, na viongozi wa timu baadhi yao nao wanaliwa vichwa, wanaonekana hawana msaada wowote kwenye klabu ya Simba. Na mimi nimeshazungumza mara nyingi sana. Kwa upande wangu mimi sioni kama Simba ina watu ambao wana ndoto ya kufika mbali. Nilikuwa namuona yule dada alikuwa anaitwa ni Babla, alikuwa anajitahidi sana kwa anatengeneza connection.
Sasa Babla si ndio watu walimuona na nani anawazingua wakamkabia juu.
Anatengeneza connection. Umeona vile vitu alivyokuja kufanya engineer kutengeneza connection. Babla alianza kipindi kile, unakumbuka? Alikuwa anaenda Kaizer, anaenda Al Ahly, yani kuna vitu anajifunza. Lakini utawala uliopo Simba mimi sioni kama ni watu ambao wanatamani kufanikiwa. Zaidi wapo pale kuitegemea Simba iwape mafanikio wao. Iwape vipi? Iwape mafanikio kwenye michongo yao, kwa sababu mtu akifanya kazi Simba jina lake linakuwa kubwa.
Ndio.
Sehemu yoyote akienda hatumii nguvu nyingi kujitambulisha, kwa sababu anazungumzwa sana na media, anaonekana sana kwenye media, kwa hiyo watu wanamfahamu. Kwa hiyo Simba mashabiki na yes, wamechoka, wanadai mafanikio ndani ya miaka 4 mfululizo.
Wamechoka. Hivi hivi Mwayombo, ngoja nikuulize, mashabiki wanataka mafanikio gani kama timu imeshacheza fainali ya kombe la shirikisho na wamepata zile bilioni ngapi wenyewe wanasema wamepata Simba?
Nila mambo ya mahesabu hayo ama lumbano.
Hesabu au aliloambano ndo anaweza kutusaidia. Sasa mafanikio gani Mwayombo ambayo mashabiki wao wanayataka zaidi ya haya?
Mataji.
Kwani msimu ambao walikuwa wanachukua mataji mfululizo walikuwaje? Si wakae chini wajiulize tatizo lilikuwa ni nini?
Aha, unajua ile Simba walifika kwenye kilele cha ubora wao, lakini wakasahau katika eneo moja kwamba unatakiwa utunze ubora wako. Wakati Yanga wanaumia kule wanajifunza, lakini Yanga akaendelea kusoma, amesoma, amesoma, mwisho wa siku wale walikuwa wanamcheka Yanga, Yanga akaja akajipata, akakaa kwenye njia sahihi, mwisho wa siku tunamuona Yanga yule pale amepata mafanikio. Kwa hiyo Yanga, mabadiliko ya Yanga yamekuwa na faida kubwa upande wao, kwa sababu walimwangalia mwenzao na wapi anakosea. Simba walianza kuvurugana kipindi kile, kama nakumbuka, sijui kina Answedi, mara unasikia Kaburu kafanya hivi, unasikia fulani kafanya hivi. Kwa ukaona sasa wale viongozi ambao walikuwa wanatamani kuifanya Simba ipate maendeleo wanawekwa pembeni, wanawekwa wapige dau. Kwa hiyo Simba imefikishwa hapa na watu ambao wana tamaa ya madaraka, yani wanatamani kuonekana wao ni wema sana, ama wanatamani kuitumia klabu ya Simba kupata mafanikio yao kuliko kuinufaisha klabu. Kwa hiyo hii yale ambayo unaiona wakati huu Rehema imetengenezwa na cheni ya uongozi, kwa sababu kama nyinyi ni timu ya mpira mnahitaji mafanikio. Mpira wetu tumeshazoea, ingekuwa kwa ligi za wenzetu huko sawa, huko kwa wenzetu huko kina Arsenal hapo wanaweza kakata miaka 5, 6, 7.
Ndio.
Na unajua kule kwa nini hawapigi kelele? Kule hamna longolongo. Ndio maana leo hii Manchester United hafanyi vizuri, mashabiki wanaenda uwanjani.
Na kuna mtu ameuliza mbona Man United hajachukua kombe muda mrefu mara 4 tu ndio wao Simba waumie hivyo?
Sasa ipo hivi, mpira wa Tanzania ni tofauti.
Binafsi nawaelewa mashabiki kitu gani ambacho wanakipitia kwenye nyakati hizi.
Kitu pekee ambacho wanakipitia mashabiki wa Simba Sports Club ni ile hali ya kukaa misimu minne pasipo kupata taji lolote lile lililopo chini ya TFF. Ina maana kuwa wamekosa FA kwa misimu minne na wamekosa taji ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa misimu minne. Hichi ni kitu ambacho kinawaumiza sana mashabiki, na mbali na hivyo ni kile kitendo cha mpinzani wao mkubwa sana Young Africans kuwanyanyasa vile ambavyo anataka yeye kwenye michezo ambayo wanakutana. Michezo ya karibuni mitano Simba amepoteza michezo yote dhidi ya Young Africans. Lakini moja kwa yote kwa yote lazima kuna muda mwingine tuwe wazi. Kuna misimu ambayo Simba alikuwa anapoteza hiyo michezo au alikuwa anapoteza taji la ligi kuu akiwa hana quality ya kuweza kupigania hilo taji la ligi kuu. Je, kipindi ambacho alikuwa anapoteza taji la ligi kuu akiwa na timu ambayo tunafahamu kabisa ilikuwa haina ubora mkubwa kiasi hicho, hicho ni kipindi ambacho Mangungu naye pia alikuwa anapaswa kulaumiwa au alikuwa anapaswa kulaumiwa watu ambao walikuwa wanasimamia usajili? Unajua kuna muda tutakaa tutamlaumu tu Mangungu, tutasema kwamba Mangungu anasababisha Simba Sports Club anafanya makosa, Mangungu hivi, Mangungu hivi. Naelewa kiu ya mashabiki sasa hivi. Wakitokea wameshinda mataji, sidhani kama stori za Mangungu zinaweza zikawepo. Hata kama yani ukitaka kulijua hili, rudi nyuma kipindi ambacho Simba Sports Club anapata ushindi dhidi ya Stellenbosch katika dimba la New Amaan Complex. Nani alitoka mbele na kusubutu kusema labda Mangungu hafai? Hakuna mtu ambaye alikuwa anasema Mangungu hafai. Rejea nyuma kipindi ambacho Simba Sports Club anaongoza ligi kuu ya Tanzania bara kwa idadi ya pointi dhidi ya Young Africans. Nani alikuwa anaweza kusimama mbele ya kusema Mangungu hafai? Lakini leo hii kwa sababu timu imepoteza mataji yote, timu haijapata kitu chochote msimu huu, wanatoka mbele na kusema Mangungu hafai. Ni kweli watamlaumu Mangungu, watamhukumu Mangungu, ataonekana sio kiongozi bora, sio kiongozi ambaye anaweza kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Lakini cabinet ya Simba nayo inapaswa kujitathmini kwenye transfers ambazo wanazifanya. Sasa hivi Simba Sports Club ambayo tunaiongelea kwenye misimu minne, msimu pekee ambao unaonekana Simba wamesajili at least wachezaji ambao wanaweza kuifikisha Simba nchi ya ahadi ulikuwa ni msimu huu pekee. Kwenye msimu uliopita tunakumbuka walikuja wakina Pao Marijobe hapa Tanzania. Kuna msimu walikuja wakina Babacar Sarr Tanzania. Walikuja wachezaji ambao hawana quality ya kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye misimu ambao unapoteza ubingwa kwa sababu hauna wachezaji wenye quality, pia utamshushia lawama Mangungu. Je, Mangungu angefanya kitu gani? Au Mangungu yeye ndo anaingia sokoni kwenda kuwaleta hao wachezaji kama anahusika kwenye transfers? Yote kwa yote Mangungu atapaswa kulaumiwa kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa timu. Lakini kama husiki kwenye transfer, hata huo uongozi wa Simba unapaswa kujitathmini kwa sababu msimu huu wamesajili wachezaji wengi sana wazuri, lakini katika wale wachezaji wangapi ambao wamekuja kuingia kwenye system ya timu na wamekuja kuwa na msaada kwenye timu? Angalia mtu kama Augustine Okejepha, kama unaenda kuchukua kiungo wa kigeni na anakuja kwenye taifa lako na anawekwa benchi na mchezaji mzawa, tena kwa kuachwa mbali sana kwenye distance ya performance, hapo unapaswa kujiuliza kwenye soko lako la usajili unapoenda kununua wachezaji, je, hawa ni wachezaji ambao wanastahili kuwepo ndani ya Simba Sports Club? Kwa sababu leo hii watapiga kelele kuhusu Mangungu kwamba Mangungu hafai, Mangungu anaisababisha Simba ishindwe kupiga hatua. Atatoka Mangungu, atakuja kiongozi mwingine. Anaweza akawa kiongozi ana kiu kweli ya mafanikio, lakini kama watu waliokuwepo kwenye cabinet ya usajili hawana kiu ya mafanikio, tusahau kuiona Simba ambayo ina perform vizuri. Kwa sababu lazima yani hii reshuffle ya uongozi ifanyike kwa wote, sio kwa Mangungu tu, kwa sababu Mangungu sio peke yake ambaye alikuwa anaongoza Simba Sports Club, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanaenda kusimamia wachezaji ambao wananunuliwa. Tuje kwenye meza ya usajili, wachezaji wangapi ambao wamenunuliwa wamefikia hata theluthi ya kile ambacho Simba Sports Club walikuwa wanakitamani? Nenda kamwangalia Leonel Ateba. Ni mchezaji ambaye alikuja kwa kasi kubwa sana, lakini baada ya pale kwenye michezo sita tu hatukumuona tena Ateba yule ambaye watu wengi walitamani kumuona.
Kwani alinunuliwa na nani?
Ndo hapo sasa tunaenda kwa watu ambao walikuwa wanahusika kwenye masuala ya usajili. Nani aliyekaenda kumleta Augustine Okejepha Tanzania? Hapo ndo tunarudi pale pale. Nani ambaye alienda kumleta Dibra Fernandez, mchezaji ambaye amekuja kuwaofa Simba kwenye michezo mitano tu ya kwanza? Baada ya pale hatujamuona kwenye performance bora. Waliletwa wachezaji wengi ambao watu wengi walikuwa wanaambiwa kwamba hawa ni wachezaji bora, lakini baadaye hao wachezaji ambao tulikuwa tunaambiwa bora hawakuweza kufanya vizuri. Kwa kama utaleta wachezaji ambao hawapo bora, kesho ukifanya vibaya utaenda kushusha lawama tena kwa kiongozi mwingine. Sasa hivi Mangungu hili limekaa upande wake. Kwa yote, yani vyovyote vile itakavyokuwa, Simba Sports Club wanahitaji kuanza kufanya mabadiliko ya timu yao kuanzia kwenye uongozi ngazi ya juu kabisa. Tukiachana na mwekezaji wa timu, hawa viongozi wanaofuatia ambao wanadili na masuala ya usajili ya timu wanapaswa wajitathmini kwenye haya masuala yao wanayofanya, kwa sababu aina ya wachezaji ambao wanawaleta hawana hadhi na vigezo vya kucheza Simba Sports Club. Simba haipaswi kuwa na mshambuliaji ambaye hawezi kuconvert nafasi, anapoteza nafasi sita anafunga moja. Simba haipaswi kuwa na mshambuliaji wa design hiyo. Tunakumbuka kipindi Simba ipo kwenye piki yake walikuwa na kina John Raphael Bocco, wakina Meddie Kagere, wakina Chris Mutshimba Mugalu. Kuna muda ukiangalia kwenye top 3 ya wafungaji bora walikuwa wanaonekana wao peke yao, kwa sababu walikuwa wanaleta quality players, na Simba hiyo tunaiongelea ndio ilikuwa chini ya mtu ambaye anafahamu nini maana ya football, Senzo Mbatha Mazingisa. Sasa hivi Simba ipo chini ya wakina nani ambao wanaleta hao wachezaji?
Ngungu. Nimejaribu kumuuliza Nira hapa, anayehusika na usajili wa Simba ni nani?
Ina maana tajiri mwenyewe mwenyekiti ambaye ana asilimia zake 49, kwa sababu kwa upande wa mashabiki ambao mwenyekiti wao ni Mangungu Murtaza wana asilimia zao 51, na kwa upande wa mwekezaji asilimia zake ni 49. Nani nijibu kwanza anahusika na usajili kwa klabu ya Simba?
Simba wana scout wao yule. Si yule mzungu?
Sasa yule ndo kumkamata yule.
Sasa mimi unajua hizi timu za mpira ili zifanikiwe muda mwingine yani ni lazima pia muwe na viongozi wazuri, utawala bora kwenye timu yenu wenye umoja. Simba wamekosa umoja, unajua. Simba kitu ambacho kinawaangusha, wamekosa umoja.
Wapi, eneo gani?
Yaani kwenye ile cheni yao ya uongozi, ukiwaangalia tu kwa nje unaona hawana umoja wale. Na ndio maana anazaliwa haya. Kuna mwaka utasikia fulani hafai, unakumbuka msimu uliopita, try hafai, sio nini na nini. Saizi imekuwa sana Mangungu. Mimi nafikiri Simba wakae chini, watengeneze cheni ya watu wachache kwenye uongozi. Na ndio maana nilikuwa nakwambia hapa, Simba kuna mabadiliko makubwa. Achana na wao wachezaji wanaotajwa. Kuna wachezaji ambao mimi yani nimetajwa kuwa wanapewa thank you Simba. Valentino ameshaaga jana. Lakini vile vile kwenye safu ya ulinzi pale pale kuna Chemalon, naye inasemekana anaondoka. Kwenye eneo la katikati ya uwanja Okejepha na Mavambo wanaondoka. Mimi hao wote hawajafaulu kwenye kikosi cha Simba, hawajapenya, hawajacheza, hawajafanya vizuri hawa.
Na waliletwa na kamati ya usajili.
Yes. Na msimu uliopita huwezi kusema walikuwa wachezaji wa kutumainiwa. Mchezaji ambaye mpaka saizi ameondoka Simba unasema alikuwa ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza ni Ngoma.
Ni Ngoma.
Nyengoma.
Yes. Ukimsikia Ateba alikuwa anaingia na kutoka. Anaingia na kutoka, ina maana alikuwa hana uhakika, yani alikuwa yupo asiwepo ni sawa. Umeona, ina maana timu haimisi. Sasa ili timu ipite katika njia sahihi, kwanza nataka mjue falsafa yenu ni ipi. Sisi, yani unajua bana, sisi ni Azam, falsafa yetu ni hii. Sisi ni Simba, falsafa yetu ni hii. Basi mkisha kuwa na falsafa bora, mnasajili wachezaji wazuri wa kiwango cha juu.
Mwayombo, shikilia hapo hapo kwenye line hapa, niko na mwakilishi. Habari yako? Wale watu wanaohusika na scouting ndio wakulaumiwa. Wakati mwenyekiti mwekezaji anaomba ridhaa ya kuwa mwekezaji wa klabu ya Simba, na moja kati ya mwekezaji alichaguliwa, alikuwepo, hakuwa mwenyekiti kwa upande wa wanachama hakuwa Mangungu, unajua.
Yeah.
Alikuwepo Mkwabi kama unakumbuka. Kama unakumbuka.
Ambaye alitolewa kipindi kile wanasema kuna tundu
Kuna pasema hapa navuja kama unakumbuka.
panavuja. Nakumbuka.
Baadaye akawekwa Mangungu. Lakini msimu wa mwaka jana akapigwa sana kelele try again, ikionyesha kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao hapa wanafanya Simba isiperform. Mimi bado najiuliza kwa namna ipi ambayo Simba haiperform? Kama swala ni Simba kuperform, Simba imeperform. Ama swala ni kufungwa na Yanga, Mwayombo?
Unajua Rehema ipo hivi.
Ehe.
Tangu Mo Dewji akai sana ndani ya Tanzania, Simba ndio ilipoanza kuanguka pale. Kama ulikuwa unafuatilia. Ile miaka ya nyuma alikuwa karibu sana na timu, lakini pia nikwambie tu kwenye uongozi wa Simba mtu alianza kuwacholea njia sahihi ya kupita alikuwa ni Senzo Mbatha. Alikuwa ni CEO wa timu kipindi kile. Yule alikuwa anajua vitu vingi. Umeona? Alikuja hana uzoefu mkubwa kwenye mpira wa Afrika, japokuwa alikuwa tayari ameshashiriki makongamano mengi ya soka, kama ameshakaa kwenye mpira pale Afrika Kusini. Umeona? Lakini alipokuja Simba kuna vitu vingi alijifunza yeye, alipata faida. Lakini Simba ilikuwa na mtu ambaye yupo karibu na timu. Mimi ninavyoiona Simba saizi, viongozi waliopo madarakani wote Simba pale hawapo karibu na timu. Utofauti wa Simba na Yanga ni hapo. Yanga utakuta CEO yupo karibu na timu, rais wa timu yupo karibu na timu, makamu, watu wengine wajumbe nani. Simba hapo Yanga anaenda kucheza mechi wote hawa, yani hapo unapata picha kwamba Yanga wana umoja. Umeona? Hakuna timu. Lakini Simba kama nilivyokuambia hapo mwanzo kuna timu. Simba tatizo sio Mangungu tu, amini nakwambia. Simba tatizo sio Mangungu tu. Simba umoja hakuna. Simba wanataka kupata uongozi ama kwenye uongozi wao kuwe na cheni ambayo watu wanaongea lugha moja. Leo hii mfano timu kama Arsenal labda ina viongozi pale. Kama huyu anataka jambo hili na huyu anataka jambo hili, hawatoboi. Hata kwenye usajili inakuwa ni hivyo hivyo. Umeona? Mimi siamini, yani Simba ya msimu huu uliopita sio mbovu hivyo watu wanavyofikiria. Ila Simba kitu kinachowaangusha kingine na umoja. Yes, kwa hiyo
Kwani bado Mwayombo hujajibu swali langu. Kwani Simba wamepata matokeo mabovu wapi? Mbona Simba imeperform vizuri?
hawajachukua kombe, hawajachukua kombe. Unajua Mafanikio ni makombe.
Mashabiki wanalalamika kwamba wanazidiwa mipango na Yanga. Mipango ipi ambayo Yanga wanawazidi?
Mpira wa Tanzania unachezwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Nje ni eneo gani? Tuonyeshe, kama ni Magomeni Mikumi, twende tukatafute eneo tuonyeshe Simba.
Ndio, kuna vitu vingi Magomeni, Mikumi, kuna mipango ya nje ya uwanja ambayo inafanyika.
Ndo mimi nataka unisaidie Mwayombo, mipango ya nje ya uwanja iko sehemu gani? Kama iko Tabora twende Ipuli pale, ama iko Kigoma kule twende Kigoma Gungu, kanionyeshe, uniambie hapa ndo sehemu ambayo Yanga wanafanikiwa kwenye mipango yao, ambapo Simba mipango ya hapa hawajafika.
Sasa sikiliza, mipango ya nje ya uwanja ni ipi? Unajua kwenye hizi timu labda kuna kodi ambazo watu wanatoana, yani anatoa kwenye mpira wa Afrika ni kitu mekanika kwamba bana tunataka tufanye hivi na hivi. Kabla tujafanya kile kitu kimeshafika kule, adui zetu wanajua.
Nani anakipeleka? Nani anakipeleka?
Manake kwenye uongozi, yani uongozi siku zote kwenye uongozi wenu nyinyi msipokuwa na maelewano vizuri, yani msipokuwa mnaongea lugha moja, hamwezi kupita njia moja.
Na kwa nini msiziongee lugha moja? Na maana wewe kiongozi unaweka watu ambao si wa kwako.
Yeah. Simba, yani Simba uongozi, yani kwenye uongozi wa Simba huu ugonjwa haujaanza leo, una miaka kama mitatu. Unakumbuka yule dada kipindi kile alikuwa anawapitisha kwenye njia ambayo ya kizungu.
Babra. Wakampiga misumari.
Wakaanza kufanya press, wanamtukana huko. Yes, wazee kibao wanaongea.
Kumbe wazee wale kikulacho kiungoni mwako kimwarudia.
Sasa wakati huu imerudi kwa njia nyingine. Manake yule dada alikuwa anataka wapite kwenye njia sahihi.
Na Simba ilikuwa inaenda kwenye mwelekeo mzuri sana.
Ulikuwa unamuona watu wakawa wanamuita, wakawa wanasema anajipendekeza sijui nini na nini, anatoka hapa anaenda anakutana kina Eto'o huko, anaenda Al Ahly sijui utamuona Afrika Kusini. Kuna vitu alikuwa anajifunza kwa sababu zile klabu zile zinazo, mfano kama zile Mamelodi sijui Kaizer Chiefs nini, yani wale wanaziongoza zile timu kama timu za Ulaya zinavyoongozwa.
Waliofanikiwa.
Piramidi ni timu ya juzi tu. Mimi wanachata sana na meneja wa Piramidi. Meneja wa Piramidi yani wa ile timu, yule bwana ni shabiki wa Zamalek. Lakini anafanya kazi wapi? Piramidi. Piramidi inamkanda Zamalek kila siku. Umeona? Wenzetu wanafuata uweledi, wanapita katika njia sahihi. Simba umoja hakuna, mimi nakwambia. Yaani wewe ukitaka kujua hilo, angalia hawa mashabiki wenyewe. Yanga kama unawafuatilia, Yanga umoja wao umetengenezwa vipi? Wale mashabiki wenyewe hawatofautiani, lakini Simba hata mashabiki wanatofautiana. Hawapiti njia moja. Sasa Simba haiwezi kufanikiwa hivyo. Hakuna timu duniani ambayo inafanikiwa kwa staili hii. Mimi ninachoamini kwa upande wangu mimi hapa, yani anguko kubwa la Simba linatengenezwa kuanzia viongozi wenyewe wote, zile timu zote mbili, kutoka kwa mashabiki na kutoka kule kwenye bodi. Umeona? Simba wanahitaji damu mpya kwenye uongozi wao. Simba wanahitaji vijana ambao wanataka kufanikiwa. Umeona? Yaani Simba wanataka wapate vijana ama wapate sura ndani ya timu zao ambao wanatamani Simba ipate mafanikio. Mfano, watu wanamtaja Hans Poppe. Ni kweli Hans Poppe alikuwa fighter. Hans Poppe alikuwa haoni tabu kuingilia dili kwenye kusajili wachezaji.
Ndio.
Wakati huo hawana mtu kama huyo Simba. Umeona?
Kwa hiyo Mwayombo, hapo kinachoonekana ni kwa Simba ni kukosa mtu kama marehemu Hans Poppe.
Yaani yes, hakuna mtu kama huyo, lakini watu wao wapo. Mtu kama Godfrey Nyange Kaburu kipindi hicho alikuwa anafanya vizuri Simba.
Hasa kipindi kile Kabursi alikuwa bado na yale nani masekeseke yale ambayo alikuwa yanamsumbua.
Yes. Ndio watu walikuwa wanafanya vizuri pale Simba, lakini mwisho wa siku unakuta mwisho wa siku fitina zinakuwa nyingi. Babla si tulimuona alivyo kipindi kigumu alichopitia.
Ndio.
Sasa Simba wanataka kupata kiongozi, yani wanataka kupata cheni ya viongozi, yani kwenye viongozi wao ile cabinet yao yote iwe na watu ambao wanazungumza lugha moja, wanataka Simba ifanikiwe, Simba itafanikiwa. Lakini wakibaki hivi hivi, wakamtoa Mangungu tu akaondoka, hawa wengine wakabaki, Simba itoboi. Ndio maana nimekuambia kuna za ndani, kuna mchezaji wa Simba wa zamani anarudi kuwa kiongozi kwenye timu pale.
Sawa Mwayombo, ngoja ni kwamba Mangungu hawamtaki. Lakini nimemuuliza Mwayombo hapa, amesema cheni ile iondoke. Nataka nirejee wakati Engineer Hersi anakuwa rais wa Yanga mara baada ya kubadilisha katiba yao.
Nataka
Alichokifanya yeye ni aliondoa, aliingia na watu wapya wote. Ile kamati tendaji ambayo unaiona pale, ile ni kamati tendaji, mpaka akabadilisha mpaka msemaji. Wakati ule kulikuwa na Hassan Bumbuli na Antonio Nugaz. Kwa nini watu wanafanya vitu namna hiyo? Ili nikisema moja, watu wote tunasema moja. Nikisema mbili, watu wanataka mbili. Kwani kwa mwekezaji Nira, yeye hakuingia na watu wake kwenye klabu ya Simba pale ambapo mashabiki wanasema kuna watu bado wanaendelea kuitafuna ama kutumia fursa za klabu ya Simba, na ndio maana Simba haifanyi vizuri.
ameingia nao, yani watu wake ameingia nao, na ndio maana kama utapata kutambua Simba Sports Club wana kamati ya usajili, na nilikuwa naitafuta hapa Nimfikishie hata ndugu yangu na mpenzi msikilizaji wa Bongo FM. Yes. Kamati ya usajili ya Simba inaundwa na Zakaria Hans Poppe.
Wakati huo na mbona bado wakati ndio ilikuwa inaendelea mpaka hivi sasa.
Wakati huo kipindi ambacho Simba
Ni kwa moto.
yes.
Na hiyo kamati haijabadilishwa.
Yes, haijabadilishwa ujue kamati ya usajili, na kuna kijana anaitwa Selemani Banja na pamoja na yule scout na moja kiongozi ambaye atateuliwa kutoka kwenye bodi ya Simba ambaye atakuwa anafahamu miundombinu ya mchezo.
Nafasi ya Hans Poppe alichukua nani?
Nafasi ya Hans Poppe sasa ndo tunatakiwa tujue nani aliyoichukua. Na ndio maana kuna muda mwingine tutakuwa tunalaumu tu. Yaani ndio maana tunasema kwamba ile cheni ya Simba Sports Club ina vitu vingi sana ambavyo vinakosekana. Unajua kuna muda hivi vitu vipo wazi kabisa. Yaani kumuiga mpinzani wako kama amefanikiwa si vibaya. Mimi nitakuwa na kumbukumbu nzuri sana kwamba Young Africans ujue kipindi ambacho Simba ipo kwenye mafanikio waliangalia ni jinsi gani ambavyo Simba wameweza kupata mafanikio yao, wamepita kwenye njia gani, nao wakajitahidi kufanya mabadiliko na kuweza kuyapata mafanikio ambayo wameyapata. Hata wao Simba Sports Club sasa hivi hawapaswi kuona aibu kuiga kwenye kile ambacho wanakiona kinaweza kikawasaidia kwa ajili ya timu yao. Leo hii tunaongelea Young Africans ambao kwenye kila mchezo wa Young Africans kwenye michezo 30 ya ligi kuu ya Tanzania bara wanaoicheza, Engineer Hersi na Arafat Haji wapo uwanjani. Hao ni rais na makamu wa rais wa Young Africans na baadhi ya viongozi wengine wapo uwanjani. Takuwa na kumbukumbu nzuri kabisa Engineer Hersi kipindi Yanga wanaenda kucheza mchezo dhidi ya El Merreikh pale Rwanda, aliwahi kuongea na chombo cha habari akisema kwamba, namnukuu Engineer Hersi akisema kwamba mikataba ya wachezaji wote wa Young Africans nayo mezani kwangu na nayo mkononi. Mchezaji yoyote yule ambaye hato perform kwenye kiwango kile ambacho si Young Africans tunakihitaji, hatutoona ajabu kuachana naye.
Ndio.
Shona, huyu ni rais wa timu ambaye kila kwenye mechi unamuona uwanjani. Hata mchezaji mwenyewe psychological anajengeka kabisa, anajua kabisa hapa sitakiwi kucheza chini ya kiwango. Kama nitacheza chini ya kiwango, hawa hawatakuwa tayari kuendelea na mimi. Lakini sisi kama sisi tujiulize, mara ya mwisho kumuona Mohamed Dewji uwanjani ilikuwa ni lini?
Si alikuwa anaenda uwanjani?
Mara ya mwisho kumuona makamu wa rais wa Simba Sports Club uwanjani ilikuwa ni lini?
Walikuwa wanaenda bwana uwanjani bwana.
Kipindi cha